Gushimira, turabasaba iminota 10 gusa. Inshallah. Said Naibu Mufti, tunakuomba msogelee hapa mbele. Mashaallah. Ndugu zangu ni Waislamu, kwa sababu mgeni wetu mheshimiwa mfadhili mkubwa wa na ushirikiano na Rwanda Muslim Community, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuko pamoja na nyinyi katika huu msikiti baada hii salatul Jumaa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumependelea tuchukue dakika hizi za kushukuru kampani ya Azam, lakini hizo shukurani Mheshimiwa Naibu Mufti ndio atazitanguliza mbele ya Waislamu. Lakini wakati huu kwa kuchukua dakika chache tu Waislamu ili wakapumzike, ili warudi kufanya ibada wakati wa salatul asr, ningependelea kumpatia neno Farjallah, kisha atupokelee Mheshimiwa mwenyekiti au mfadhili mkubwa ambaye anasimamia kampani ya Azam hapa Rwanda, na kisha tutamaliza neno kwa kusikia ujumbe wa Naibu Mufti wa nchi ya Rwanda.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Turavuga mu Kinyarwanda kugira ngo twese twumvikane, mu Giswahili ngira ngo twese turacyumva. Shukrani kwanza zifike kwa Sheikh Ali kwa kutupa nafasi hii, alafu pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya kampuni ya Azam hapa Rwanda kwa mambo tofauti ambayo ni Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia kuyafanya pamoja na nia, lakini ni lazima Allah awe ametukubalia kufanya hayo mambo. Kwa hiyo tuko hapa na mheshimiwa mkubwa wetu, kiongozi wetu wa Azam anaitwa Alhaj Munir Bakhresa, tuko naye hapa leo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa naye hapa kwa hiki kitendo ambacho tumechangia tu kidogo kwenye msikiti, kwenye hii carpet ambayo tumeswalia leo, na inshallah tutaendelea kuiswalia. Tunaomba Waislamu tuichukue kama sadaka, alafu tuweke dua kwa kuisaidia kampuni na kila mmoja ambaye ameweka nia nzuri ya kuwa na hii carpet hapa. Sisi ni Waislamu, tunafanya kazi ndio, lakini pia Uislamu tunatambua kama ni dini yetu na lazima tuchangie kwa mchango wetu mchache. Lakini kampuni kama kampuni sio ambayo itaujenga Uislamu peke yake, lazima kila mmoja wetu aweke pia mchango wake, alafu inshallah tupandishe Uislamu wetu. Kwa hiyo nitamuomba mheshimiwa atoe salamu, alafu programu zingine zitaendelea inshallah.
Nashukuru Mufti kufikia hapa. Hii neno ndogo, mimi nasalia hapa kila Ijumaa. Ile carpet ilikuwa hapa, nasema ilikuwa naumiza, nimeitoa zamani. So tumeagiza, ndo leo nafika, imefika muda nimefika. Sasa tutaendelea kusaidia misikiti vile tunafanya na zakati fitri tunaendelea hivyo kila mwaka. Mungu akitusaidia tunasaidia community zote, sio Waislamu peke yake, hata Wanyarwanda wote, na tutaendelea hivyo. Shukrani.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushukuru Allah ambaye ametuletea kampani ya Azam katika nchi ya Rwanda. Tumshukuru Alhaji Muniru na Alhaji Farjallah. Tutoe takbira tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Tunampokea Naibu Mufti Mheshimiwa ili atufikishie neno la kumalizia hii kikao cha kushukuru kampani ya Azam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa niaba ya Rwanda Muslim Community, especially niaba ya Honorable Mufti of Rwanda, nachukua hii fursa ili niambie wasimamizi wa kampuni ya Azam kwamba sisi kama viongozi wa Waislamu hapa Rwanda Tunatathmini sana mchango wenu kwa mambo tofauti mnayoyafanya hapa nchini, hasa hasa contribution mnazozitoa kwenye siku za Ramadhan kama zakat al-fitr. Mmetuletea tena sadaka ya carpet. Hatuna la kusema ili kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu sadaka yenu ipokelewe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkisha ondoka duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie aljanna. Kwa ukweli tukitafuta mambo ya kusema hatutayapata. Kwa hivyo sisi acha tu tuwaombee dua ili Mwenyezi Mungu aendelee kuhifadhi kampuni yenu, biashara vyenu viendelee kuwa biashara nzuri hapa Rwanda, wateja wapatikane, halafu na sisi tuendelee kupata matunda yenye atakuwa natokea kwa zile biashara zenu inshallah. Namuomba Sheikh Ali atusaidie na dua ili tuwaombee msimamizi wa Company Azam, nafikiri ulimwengu mzima na hapa Rwanda, tuwaombee Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali sadaka zao inshallah.
Nashukuru Naibu Mufti Mheshimiwa kwa kunipatia hii fursa ili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuhifadhi hii kampani ya Azam. Bosi mkubwa wa kampani ya Azam wanamuita Alhaji Bakhresa. Ni kweli mheshimiwa? Bakhresa bado yuko hai.
Allah yutawil umra
Mashaallah, alhamdulillah. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hii siku ya Aljuma, fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun qa'imun yusalli yad'u Allaha khayra dunya illa a'tahu Allahu iyyahu. Hii ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayazungumza na yatafsiri katika lugha ya Kiswahili, lakini nitayaleta katika lugha ya Kinyarwanda ili tupate faida ya hii hadithi. Mtume anatuambia hakika katika hii siku ya Ijumaa, sana sana hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna saa, kuna wakati Mwenyezi Mungu ameuandaa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ukijitahidi ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia huo wakati katika hii siku, unamuomba Allah kheri ya hapa duniani na siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anakukubalia dua yako. Kwa hiyo Waislamu, nawaomba kwa ajili ya Allah siku ya leo ya Ijumaa na huu wakati, hii nyakati ambayo inapatikana katika hii hadithi, wanavyuoni wa ulama wametuambia kuwa ni wakati baada salati al-asri mpaka jua kuzama. Kwa hiyo atakayeomba dua asisahau kumwombea Alhaji Bakhresa rehma na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na familia yake na mtoto wake hapa Alhaji Munir.
familia yake tena.
Msiwe mnamsahau katika dua zenu, sana sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, nawaomba hili lillahi, na mimi inshallah kabla ya kufuturu nitawakumbuka familia ya Bakhresa wote, Allahumma. Lakini hivi sasa baada ya salati aljuma, na ni siku bora, siku watu tumefunga, tunaenda kuiombea kampani ya Azam na familia ya Bakhresa. Tangia waje hapa Rwanda, alhamdulillah tumefaidika kutoka kwa hii kampani ya Azam kama Waislamu wa Rwanda, alhamdulillah. Na tumshukuru pia Allah ambaye ametupatia kiongozi wa hii nchi ya Rwanda, Paul Kagame. Yeye ndio akatuletea kampani ya Azam hapa Rwanda. Tuwe tunamwombea naye dua kwa Allah, Mungu azidi amuhifadhi rais wetu.
Nafikiri Azam hii company Burundi ipo. Lakini sehemu yote ipo nyingi, nchi nyingi, lakini kuna nchi ambazo haipo. Lakini alhamdulillah Rwanda tumepata faida ya kupata hawa ndugu zetu. Tuwe tunaombea kila la kheri. Tanzania wanafanya mambo mazuri, lakini na ndugu zao wa Rwanda wanatukumbuka, na inshallah tunatarajia kuwa watazidi kutukumbuka biidhnillahi taala. Alhaji tumeenda naye Maka. Tumempeleka Maka, akaenda katika na Rwanda Muslim Community. Tulienda naye, angekuwa anataka angeenda kusimamia Tanzania Dar es Salaam, lakini akasema acha tuende na Wanyarwanda. Alhamdulillah, Allahumma. Na hivyo watatupatia watu wengine wawili inshallah, si kweli? Acha tuombe dua, lazima tuseme fadhila za watu ili Waislamu wazijue. Allahumma. Mashallah. Waislamu rero reka dusabira abavandimwe mu by'ukuri. Ukugiriye neza uramushimira. Mu Rwanda ntabwo ari ukuvuga ko tubuze amafaranga yo kugura itapi, lakini abantu bafite imani Sheikh. Abantu bafite imani bakunda Ubuislamu, tujye tubasomera idua natwe tubigane. Iyi tapi ntabwo itunaniye Abanyarwanda kuyigura, lakini imani buriya ntabwo yari yazamuka. Tujye tubigana Abayisilamu. Ubu twari kuzarindira imperuka aribwo tugura itapi. Tujye dushimira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyakubahwa Visi Mufti, tushimire abana bavandimwe baduhaye itapi nziza, Abayisilamu tuzayifate neza. Izahora isa neza. Isa neza, murumva uburyo inepa mashallah. Alhamdulillah. Tushimire Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rarije na Masjidi Takwa yanjye bazayibuka inshallah. Allahumma muyikumbuke masjidi yangu Masjidi Takwa inshallah. Tuzamure ibiganza tubasomere dua inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma taqabbal minna fa innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana fa innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith aslih shanana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana. Ya Allah, kwa siku hii ya Ijumaa, siku tukufu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunanyanyua mikono yetu kwa kukuomba utukubalie saumu zetu ya Allah. Utukubalie vitendo vyetu ambavyo tunafanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utukubalie swala zetu, utukubalie sadaka zetu, utukubalie kusoma kwetu kwa Qur'ani na kuswali swala tano kwa siku na salatu tarawih. Ya Allah, tuko hapa katika huu msikiti kwa kumshukuru Alhaji Bakhresa na familia yake na kampani ya Azam kwa kuwa wamejitolea wakatupatia carpet katika huu msikiti wa Kimironko. Ya Allah, pesa ambazo wametoa kwa ajili ya kusafisha huu msikiti, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka zao uziweke katika mizani ya vitendo vyao vizuri. Ya Allah, tunakuomba uwapatie baraka katika kazi zao ambazo wanazofanya kila siku. Ya Allah, tunakushukuru kwa kutuletea kampani ya Azam hapa nchi Rwanda, kwa sababu wamejitahidi kusaidia Uislamu na Uislamu wa Rwanda kwa ujumla. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidi kuwapatia baraka katika kazi zao. Alhaji Bakhresa, mwenyekiti mkubwa wa kampani ya Azam, tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpatia afya njema, azidi kumpatia maisha mazuri hapa duniani, amlinde fitna, amlinde magonjwa, amponyeshe magonjwa yote ambaye anayoumwa kwa ajili ya kutoa hii sadaka na sadaka zingine zote ambazo anatoa duniani. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umpatie aljanna, umpatie mwisho mema yeye na familia yake na hii kampani ya Allah. Tunaomba hizi dua katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya Allah, tunatarajia kuwa utatukubalia dua zetu ya Allah. Ya Allah, hatuwezi kumalizia hii dua bila ya kuombea hii nchi yetu ya Rwanda, kumwombea Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Mwenyezi Mungu zidi muhifadhi, azidi atuletee wafadhili tofauti tofauti, pakiwepo miongoni mwa hii kampani ya Azam, azidi kuilinda ya Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.